Ziara yangu ya Mwanza tumeona mafanikio makubwa, tumeona madarasa, tumeona maboma, tumeona mabweni. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana ambalo limekuwa likifanyika. Lakini pia changamoto tumeziona, tumeona changamoto mbalimbali. Moja ya changamoto ni kwamba katika mkoa wa Mwanza watoto wa kiume wengi wamekuwa wakiacha shule kuliko wa kike. Na hii sababu zimetajwa kwamba kwa sababu baadhi yao wamekuwa wakijishughulisha na shughuli mbalimbali za kibiashara mapema. Kwa hiyo tumeweka mikakati na viongozi wa halmashauri hizi nilizozitembelea kuhakikisha kwamba tunaboresha na tunaimarisha usimamizi na ufuatiliaji wa wanafunzi hawa. Na kwa sasa hivi sisi tuna mfumo wa kumbaini mwanafunzi kwa jina. Sio kwamba idadi ya wanafunzi tu eneo fulani tunambaini kwa jina. Kwa tushirikiane na serikali za maeneo tuliyopo, maeneo ya kiutendaji, kuhakikisha kwamba wazazi ambao wanawatuma watoto wao wakafanya shughuli nyingine badala ya kwenda shule wanachukuliwa hatua, lakini kabla ya kuchukua hatua tuwaelimishe kuhusu umuhimu wa elimu. Lakini pia nimetoa maelekezo kwa Tume ya Utumishi wa Walimu TSC kuhakikisha inachukua hatua kwa walimu wote ambao watawasilishwa na mwajiri, kwa maana mkurugenzi, kwamba hawahudhurii vipindi au wanakuwa ni watoro. Lakini moja ya hatua nimewakumbusha pia waraka wa kamishna wa elimu wa mwaka 2012, waraka namba 2 umetaja pale moja ya adhabu ya mwalimu ambaye atakuwa afundishi vipindi vyake ni pamoja na kukatwa mshahara. Kwa hiyo tumesema kabla hatujafika kwenye adhabu ile, lakini tuhakikishe tunawasimamia walimu wetu na wanafundisha, kwa sababu kutokana na miongozo hii kuna uwezekano wa mwalimu kukatwa mshahara wake kutokana na vipindi ambavyo amevimisi kuvifundisha bila kuwa na sababu. Lakini pia tumekubaliana na viongozi wenzangu kwamba sasa ni wakati wa kuanza kufanya kazi bila mazoea, kuhakikisha tunaimarisha usimamizi, tuhakikisha tunawasikiliza walimu, kuhakikisha pia tunachukua hatua pale inapohitajika kwa wale walimu ambao wanaonekana kwamba hawana maadili au wale walimu ambao wako chini yetu ambao wanaonekana hawataki kujituma. Lakini pia jambo jingine na ambalo ni vyema kulizungumzia, katika ziara yangu nilipita kwenye shule ya Bwiru kwa vulana. Shule ile pamoja na ufaulu mkubwa sana, lakini elimu ya ufundi imeimarishwa sana. Kupitia programu ya EP4R tumekarabati na kutoa vifaa kwenye karakana zile, na tumeona hata nyumba iliyojengwa ambayo anakaa mwalimu imejengwa na wanafunzi. Tumeona wanafunzi wameweza kutengeneza majokofu. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba pamoja na tunayoyafanya haya, ni vyema, ni wakati mwafaka sasa kuanza kufikiria kutoa senti kidogo kwa ajili, fedha kidogo kwa ajili ya shule zetu za ufundi kwa ajili ya kuimarisha tafiti pamoja.